Na tutazidi kufuatilia taarifa hii na kukuletea mengi zaidi. Wakati huo huo, baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu humo nchini wanaotoka eneo la kati haswa kaunti ya Kirinyaga hivi leo wamejitokeza na kumpigia debe gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru iwapo naibu rais Rigathi Gachagua ataondolewa mamlakani. Wanafunzi hao waliwahutubia wanahabari jijini Nairobi.
When Mr. President was in Homa Bay, he said that if the president would be a male, the deputy president will be a female.
As the vacancy opens up, we are here to declare our full and enthusiastic endorsement of none other than Her Excellency Madam Anne Waiguru for the role of Deputy President. Who else could fit the shoes left by Rigathi Gachagua?
Governor Waiguru's record speaks for itself, as you know. As a former cabinet secretary of devolution, she birthed the NYS, National Youth Service, oversaw major reforms and championed initiatives that still stand tall today, unlike some who only stand tall in their own imagination.